Hizi hapa ni ishara tano, na ukiziona kwa mwenza wako basi fahamu ni kweli uko pamoja naye, lakini kuna makosa ulifanya kuchagua mtu sahihi wa kuoana naye. Kwa sisi Wakristo ndoa ni mara moja, ukishafunga ndoa mara moja ni milele hiyo, lakini ndio umeshafanya makosa kwenye kuchagua kuolewa au kuoa. Kwenye haya mafundisho mwishoni kabisa nitafundisha ufanye mambo gani sasa yatakayosababisha kuweza kubadilisha hizo tabia za huyo mtu na hatimaye mkaishi vizuri na mkafanikiwa. Biblia inasema kwa habari ya mtu huyu kuacha wazazi wake na kisha huenda kuambatana na mwenzie. Ila kwenye kuambatana sasa unaweza ukaambatana na kitu ambacho kiko tofauti na wewe. Ishara ya kwanza kabisa ambayo itakutambulisha kwamba mtu huyu ni kweli nimeolewa naye ila nimekosea. Moja, kukuzuia kumwabudu Mungu. Mtu yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano akikuzuia mambo ya Mungu, akakwambia nyumbani kwangu haitakiwi kufanya ibada, akikwambia hutakiwi kwenda kwenye nyumba za ibada, hataki ukaribu na watumishi wa Mungu, my dear, umekosea. Kama mtu ana hofu na Mungu, hawezi kuwa na hofu na wewe. Siku yoyote na saa yoyote anaweza kukubadilika, anaweza akatelekeza watoto, kwa sababu hofu ya Mungu haiko ndani yake. Hamna kitu ambacho kinamhukumu. Kwa kama umeshazuiliwa kumwabudu Mungu, wewe endelea kujishikiza, lakini kuna maarifa nitakufundisha ya kufanya na huyo mtu atabadilika, atakuruhusu kumwabudu Mungu wako. Ishara ya pili, roho ya ubinafsi. Unakuta kuna baadhi ya mambo mwenza wako anayafanya kwa siri na mengine anayafanya hadharani, lakini unamuona kabisa ana roho ya umimi. Yaani kila kitu anakifanya kwa jina lake, analifanya kwa faida yake. Unaweza kukuta kuna wengine wanavuka mipaka kabisa, wanajua uko na mke uko na mme, lakini anaenda dukani ananunua juisi moja, anakunywa, yuko pale pembeni na ana amani tele kabisa, hasikii msukumo wowote kwamba na wewe unaweza ukawa unajisikia kunywa. Mtu aina hiyo ni kweli unakuwa ni mwenza wako, lakini ni watu wawili tofauti. Ishara ya tatu, roho ya kurudishwa nyuma, au naweza nikasema ni vizuizi vya kufanikiwa. Kuna baadhi ya watu kabla ya kuingia kwenye ndoa walikuwa wakifanya mipango yao inafanikiwa, wakifanya jambo lolote linakuwa na wepesi wa kuja kuleta matokeo mazuri ya maendeleo, lakini walipoingia kwenye ndoa kuna changamoto zikainuka nyingi sana. Sasa nataka nikwambie kitu gani kinachosababisha baada ya kuingia kwenye ndoa mambo yakaharibika. Cha kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa nyota. Hizi nyota usiwaone wasoma nyota wanasema habari ya nyota, hivi vitu kweli vipo. Kuna aina ya nyota fulani ikikaa na mtu fulani haizalishi, inamezwa. Ila pia kuna asili ya madhabahu. Kuna watu wengine wameandikiwa kwenye madhabahu za kwao wasiolewe, wasioe. Sasa mnapofikia kiwango mmelazimisha kuingia kwenye ndoa, lazima ile madhabahu inaanza kulazimisha mtu huyu asifanikiwe, asione baraka za ndoa, asifurahie ndoa, ili mradi aendelee kukaa chini ya madhabahu yao ya kutokuolewa au kuoa. Na wengi sana waliofilisika wakiwa kwenye ndoa. Kuna maarifa nitakufundisha hapa chini ambayo yatakusaidia sana. Ishara ya nne, kukosa maelewano kati yenu. Yaani unakuta jambo lolote unafanya hata kama ni jema bado litahesabiwa mabaya. Na mbaya zaidi, uwe na mtu ambaye jambo dogo yeye analikuza linakuwa kubwa. Mlifanya kosa mwaka juzi, yeye analitunza. Ukija kufanya kosa lingine mwaka leo, anakukumbushia miaka mitatu iliyopita. Yaani anza kuelewa kwamba mtu huyo kuishi naye mpaka uzeeni inahitaji ujasiri mkubwa sana, na pia uwe na moyo wa kuvumilia sana. Kuna familia moja nilienda, nilikuta ugomvi, mimi niliona ni ugomvi wa kijinga. Yaani wanataka waachane eti kisa dawa ya meno. Baba analalamika anasema, mimi mwanamke ananikwaza, anabini ya dawa ya meno katikati, alafu mwanamume yeye anataka dawa ianzie mwishoni, wao wanaisukuma mwishoni huko inatokea huko juu mpaka inaisha. Nikauliza ndo hilo tu au kuna lingine? Mwanamume akasema nimeshamuelekeza huyu mara nyingi sana, ni mjeuri hataki kusikia. Nikasema sasa ni kitu gani? Nikaingiza mfukoni, nikachukua fedha, nikamwambia yule baba, naomba mnunue dawa mbili, dawa moja iwe ya mama na dawa nyingine iwe ya kwako, mtatumia na zikiisha mtaendelea kununua dawa mbili mbili, ili mradi muishi kwa amani. Ukikosea kuoa au kuolewa, yani jambo linaweza ikawa dogo sana, ila mwenza wako anakuwa na gubu kupita kawaida. Mnaweza mkalala siku tatu nne hamsemeshani kama miti tu ndani ya nyumba hiyo, hamna ndoa hapo. Vinginevyo hii neema ya Mungu nitakayokufundisha iwasaidie sana. Ishara ya tano, haumsikii Mungu tena akiongea na wewe. Kuna baadhi ya watu wakishaingia kwenye ndoa, ndoto zinaondoka. Walikuwa na macho ya kinabii wanaweza kuona, lakini hawaoni tena. Maono yanakwisha kabisa. Kwa sababu gani? Unapokuwa umeingia kwenye maagano ya ndoa na mtu, na hususan yule mtu akawa bado yuko chini ya madhabahu za kwao na anamilikiwa na hizo madhabahu, kuna uwezekano mkubwa wakati wa kushiriki tendo la ndoa akakunyonya ile nguvu ambayo iko ndani yako, na akisha kuinyonya ile nguvu ambayo ndani yako ilitakiwa iwe ni sehemu ya wewe kumsikia Mungu, utabakia upo tu. Ila ushauri wangu kwako sasa, kwa sababu umeshaingia kwenye ndoa na mmezaa watoto, ninajua sasa ni ngumu sana kuachana na haitakiwi, hata Mungu anachukia kuachana.
Acha nikufundishe mambo makuu mawili ambayo ukiyafanya kwa uaminifu, mimi na uhakika huyo mwenza wako atabadilika mpaka utashangaa. Jambo la kwanza, mtolee sadaka ya pesa zake mwenyewe, na hizo pesa ziwe halali, anatoa kwa mkono wake mwenyewe, lakini wazishike kama zilivyo, zitamkie maneno, kaziweke kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana Biblia inaniambia ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo ulipo moyo wake. Kwa hiyo unapochukua fedha ya kwake unaipeleka kwenye madhabahu, inamaanisha una mkono. Mambo ataanza kuyafanya ambayo hakuwahi kuyafanya awali, na utaona kabisa msaada wa Mungu utaingia hapo. Mtolee sadaka kutoka kwenye vyanzo vya mapato yake. Kama ni mume wako anatoa fedha ya mkononi kwake, hiyo ibebe kama ilivyo, ipeleke sadaka, na utaamini ninachokuambia. Usipunguze hata kidogo, ipeleke kama ilivyo. Jambo lingine la msingi sana, mtu aliyewafungisha ndoa ni mtu wa muhimu sana, na huyo mtu ana uwezo wa kukubariki na ana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko kwenye ndoa yenu. Mtu aliyekufungisha ndoa ana uwezo wa kukubariki na ukabarikiwa. Ni kama vile baba anavyomzaa mwana katika mwili, ana uwezo wa kumcontrol na kumfikisha kwenye hatima. Baba wa kiroho anapomzaa mtoto wa kiroho, ndivyo inavyokuwa. Na hawa ni baba zetu kwenye mambo ya ndoa. Kwa hiyo agano ni yeye aliyolipitisha, maana ili agano likae kati ya mwanadamu na Mungu kuna kuhani katikati. Yule kuhani ana nafasi kubwa sana ya kutamka amani kwenye ndoa yenu na ikawa. Ana nafasi kubwa sana ya kuomba na ninyi au kutamka chochote kilicho chema na kinakuja kwenye utimilifu wake. Ni ajabu sana kama ulifungishwa ndoa alafu ukadelete namba za mtu aliyekufungisha ndoa. Utakuwa umepoteza amani ya ndoa yako. Kama unahitaji kujifunza zaidi kwa mafundisho yangu, ingia YouTube, andika Nabii wa Ndoto, kisha utaona mafundisho mbalimbali pamoja na shuhuda nimeweka hapo. Utajifunza kwa kadri Roho wa Bwana atakavyokujalia. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, Nabii wa Ndoto. Namba ya simu unayoiona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kuwasiliana na mimi. Ila cha zaidi, kama unahitaji kujiunga pamoja na mimi kwenye mafundisho na maombi, basi unaweza ukaandika neno niunge ukalituma kwa namba hii kwa njia ya WhatsApp. Tutakuunganisha kwenye group ya WhatsApp ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.